Hayawi hayawi huwa. Mimi nimefurahi sana leo kufika hapa Migori. Tumekuja hapa Migori leo kwa sababu ya ibada ya kanisa, lakini vile vile tumefika Migori kwa mambo ya maendeleo ya Migori County. Na kwa sababu hiyo mimi nimefika hapa Suna West na niko na mambo matatu ya muhimu nataka niseme. Sawa sawa. Jambo la kwanza, huyu mbunge wenu Masara, nilikuja mkutano pale Masara na nikawaambia watu wa Masara wamwambie huyo mjumbe wenu akuje Nairobi anitafute, ndio tukuje tujenge Technical Training College ya watu wa Suna West. Mimi nataka nimshukuru mbunge wenu, amekuja. Tumekuja leo sasa kuanzisha Technical Training College ya watu wa hapa Suna West, na hapo mbunge wenu ameweka milioni 10 ya CDF na mimi nitamuongezea milioni 50 ndio tuweze kukamilisha hiyo Technical Training College. Tumekubaliana jameni? Pia nitawajengea, pia serikali itawajengea hostels ya hiyo Technical Training College. Tayari tumetangaza kandarasi. Jambo ya pili, nyinyi mnajua tumesema ya kwamba matibabu ipatikane karibu na wananchi. Mimi najua mko na hospitali ya level 4 hapa, na huyu muungwana mjumbe wenu ameniambia ya kwamba bado iko chini kidogo. Kwa hivyo mimi nataka niwatangazie, tutakuja pia kuwajengea upya hiyo level 4 hospital ya watu wa Piny Oyie. Sawa sawa, ndio tuivute iende juu kidogo. Sawa sawa. Jambo la tatu, mimi nimekuja hapa kwa sababu tumeketi chini na gavana wenu na waheshimiwa wote akiwemo Mheshimiwa Masara, na wakaniambia ya kwamba kuna barabara inatoka pale Kababu inakuja hapa Piny Oyie na sawa sawa, na wameniambia sawa sawa, na wameniambia hiyo barabara ni mbaya sana na ni ngumu sana, ni kama ile barabara ya kwenda mbinguni. Ni kweli? Sasa sikizeni watu wa Piny Oyie. Sasa kwa bajeti ya mwaka huu, na Mheshimiwa Mbadi waziri wa mambo ya pesa yuko hapa, tumeweka pesa ya kutengeneza barabara ya Kababu mpaka ifike Piny Oyie, na baadaye tunataka tuunganishe na Nyatike. Tumekubaliana? Mnasema tuendelee? Mnasema tuendelee? Jambo la tatu, pia mimi nilikuwa pale Muhuru Bay na mimi najua kuna barabara inaunganisha watu wa hapa Suna West na kule kwenye maji mahali tunatoa samaki. Hiyo barabara inaenda mpaka Muhuru Bay. Pia hiyo barabara tumekubaliana tutengeneze na tuweke lami, ndio nyinyi muweze kwenda mpaka huko na muendeshe mambo yenu ya uvuvi. Tumekubaliana jameni? Jambo la nne, Mimi najua watu wengi hapa hamjapata stima kwenu. Ni kweli ama si kweli? Najua kuna watu wengi bado wanaishi kwa giza. Kesho na mimi niko hapa na Waziri Opiyo Wandayi wa mambo ya kawi. Kesho tunaanzisha mradi mkubwa ambayo itaunganisha manyumba 18,000 mpya katika Migori County, ikiwemo watu wa hapa Piny Oyie na watu wa Suna West na constituencies zote za Migori County. Tumewapatia pesa shilingi bilioni 1,900,000, 1.9 billion, ya kuhakikisha kwamba stima inafika kwa manyumba ya wananchi 18,000, na hiyo kazi itafanyika in the next one year na tuikamilishe. Tumekubaliana jameni? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nataka niwaeleze hivi, sawa sawa. Tumekubaliana na Baba Raila Amolo Odinga ya kwamba hatutaki siasa ya chuki na ukabila na migawanyiko. Tunataka tuwaunganishe Wakenya wote wakae pamoja, ili ubaguzi iliyoendelea kwa miaka tuikomeshe. Na ndio sababu hiyo tukasema tutengeneze serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Mimi nawauliza watu wa Suna West na watu wa Migori, munasema tuunganishe Kenya ama tutenganishe? Munasema tuunganishe Kenya iwe moja na tufanye kazi kwa pamoja na tuondoe ubaguzi na tuondoe chuki na tuondoe ukabila. Wangapi wanasema tuendelee siasa kama hiyo ya kuunganisha Wakenya? Hapo ndio mimi nimesimama. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Kwa hivyo mimi nashangaa ati kuna watu wanakasirika ati kwa sababu Opiyo Wandayi ni waziri wa mambo ya stima, ati kwa sababu waziri huyu muungwana anaitwa John Mbadi Ng'ong'o, ati kwa sababu yeye ni waziri wa fedha. Mimi nauliza nyinyi watu wa Suna, kuna mahali iliandikwa ya kwamba mtu kutoka Suba hawezi kuwa waziri wa finance wa Kenya? Watu wawache mchezo bwana, watu wawache mchezo. Hii hasira mingi ni ya nini ama namna gani? Mimi nataka niwaeleze, tuko pamoja na marafiki zangu, na waomba kwa unyenyekevu tuungane, tushirikiane, ndio tufanye maendeleo ya Kenya, Wakenya wasonge mbele. Mimi nawauliza watu wa Suna West, kila mmoja wenu mujisajili katika mpango ya Universal Health Coverage, ndio ukienda hospitali utibiwe na usilipishwe pesa. Tunataka kuhakikisha ya kwamba mtu ambaye anaenda hospitali anatibiwa, anaenda nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote, kwa sababu serikali ya Kenya itahakikisha kuna bima ya kusaidia Wakenya wote. Tuko pamoja jameni? Tumeelewana? Watu wa Piny Oyie hoye! Piny Oyie hoye! Sasa nyinyi mnasema hii Piny Oyie maana yake ni nini? Ati Piny Oyie maana yake ni nini? Ati dunia yote imekubali? Walikutana wapi wakakubali? Hapa hii Piny Oyie. Sasa mimi nimekubali. Sawa sawa. Kwa hivyo, kwa sababu sitaki kuchukua muda mrefu, tunaelewana jameni? Mimi nataka niwaambie nyinyi kama Wakenya, tusikubali kudanganyika ama kudanganywa na watu ambao hawana mpango yeyote. Tunataka kuhakikisha kwamba kilimo inafanya kazi, inaweka pesa kwa mfuko ya wananchi. Hata hii kilimo ya miwa ambayo inaendelea hapa Migori, Mimi nataka niwaambie watu wa Migori, kilimo ya miwa tutaisimamia vizuri. Tayari kwa miaka 2 tumepata nyongeza ya mapato ya kilimo ya miwa kutoka bilioni 50 mpaka bilioni 90 mwaka huu. Hii factory yenu ya Sony tutahakikisha ya kwamba kuna usimamizi ambayo italipa wakulima, ilipe wafanyikazi na tutoe bonus kwa wakulima wa miwa vile wakulima wa chai wanapata bonus. Tunaelewana jameni? Kwa hivyo sikizeni ndugu zangu, mimi niko na shujaa anaitwa John Mbadi, yeye anasimamia Treasury ya Republic of Kenya na anafanya kazi mzuri. Leo Kenya iko mahali pazuri. Kwa miaka 2 tumeweza kuleta uchumi wa Kenya kutoka nambari 8 barani la Afrika mpaka sasa ni nambari 6. Kenya's economy is now the 6th largest economy in Africa because of men and women, the people of Kenya who have stood firm and worked in our economy to make it inclusive and to make sure that everybody in Kenya is on board and no community, no region is left behind. Ndugu zangu watu wa Migori, mimi nawaomba kwa heshima, mnasema tuungane, tushirikiane, tutembee pamoja. Mnasema tutembee pamoja? Hebu nione wala wanasema tutatembea pamoja Migori. Basi